Kwa zaidi ya wakazi 50 walioathiriwa na maporomoko ya ardhi na majanga ya moto kupitia mfuko ama mfumuko wa dharura wa kaunti. Jumla ya shilingi 520,000 ziligawaniwa na familia zilizoathirika ili kuwasaidia kukabiliana na athari za majanga hayo na kuanza upya maisha yao. Akizungumza wakati wa ugavi wa fedha hizo, naibu gavana wa Murang'a Stephen Munania anasema walionufaika walitambuliwa na kuhakikishiwa na shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya na ushirikiano na maafisa wa utawala wa kitaifa Ngao. Hatua hiyo inalenga kuhakikisha mchakato wa ugavi wa fidia ulikuwa na uwazi na haki. Walionufaika wanashukuru serikali ya kaunti wakisema msaada huo utawasaidia kurejesha maisha yao ya kawaida na kujijenga upya baada ya kupoteza mali kutokana na majanga hayo.
As part of our county government regulations, we have what we call the Murang'a County Emergency Fund. And this emergency fund is a law that was created by our county assembly to take care in terms of those who have been affected by various elements within the county, whether may it be landslides, fire, floods, and any other natural or other calamities. They have also been vetted through the reports that have been gathered by the Kenya Red Cross and have been assessed to be people who have been affected by those calamities.
Si ni kanisa letu liligongwa na landslide, ukuta ukaangukia kanisa na likaisha lote. Na kwa hivyo siku ya leo tuko na shukurani mingi juu ofisi ya governor ametufikiria na hiyo pesa itatusaidia kiasi kwa ile kazi tunaendelea nayo ya ujenzi, na tunashukuru Mungu kwa mambo yote. Pia kuna watu wengine huko neighbor waliathiriwa na hayo mafuriko.
Tuangazie masuala ya kilimo.